Zamani za kale, katika kijiji kidogo kilichozungukwa na vilima vya kijani kibichi na mto unaong'aa, aliishi mtu maskini aitwaye Juma. Juma alikuwa mkarimu, lakini alikuwa na wasiwasi sana kwa sababu yeye na mkewe, Amani, walihangaika kupata chakula. Nyumba yao ilikuwa ndogo sana, na mara nyingi walikwenda kulala wakiwa na njaa. Siku moja asubuhi, wakati Juma alikuwa akitembea kando ya mto, aliona taa yenye mwangaza mzuri iliyozikwa nusu yake kwenye mchanga. Kwa hamu, alichukua taa hiyo na kuipanguza polepole. Alishangazwa na moshi wa kung'aa uliotoka kutoka kwenye taa. Na ghafla akatokea jini lililoonekana kuwa la kirafiki. Jini lilitabasamu na kusema, "Asante kwa kuniweka huru. Nitakupatia fursa utaje matamanio yako matatu maishani, nami nitawezesha ndoto yako itimie. Omba chochote unachotaka." Juma alijawa na furaha sana. Alifikiria mambo yote aliyoweza kuomba, lakini akakumbuka jinsi walivyokuwa na njaa. Bila kuchelewa, alisema, "Kwa matamanio yangu ya kwanza, nataka mkate mkubwa na mtamu." Kwa haraka, mkate mkubwa wa dhahabu na mzuri ulionekana mikononi mwa Juma. Hakuamini macho yake. Kwa moyo wa shukrani, alikimbia nyumbani ili amgawie Amani. Lakini alipofika, Amani hakufurahishwa. "Mkate, mkate tu," Amani alighadhabika, uso wake ukiwa mwekundu kwa hasira. "Tumekuwa maskini kwa muda mrefu, na kitu cha kwanza unachotaka utimiziwe ni mkate. Unadhani mimi ni mfanyabiashara wa mikate?" Kabla Juma hajajieleza, Amani alimnyang'anya mkate huo na kwa hasira alimpigia mkate huo usoni mwake. Mkate huo ulishikamana usoni mwake kama barakoa isiyotoka. Juma alishangaa na kuaibika. Alijaribu kuutoa mkate huo kwenye uso wake, lakini haukuondoka. Hasira ya Amani ilifanya hali kuwa mbaya zaidi, kwani alimpiga na kumlaumu, akisema, "Sasa angalia ulivyokuwa kipande cha kuchekesha." Juma alihisi huzuni na hakuweza kuelewa kwa nini Amani alikuwa na hasira. Alijua alihitaji kutatua hali hiyo. Hivyo aliamua kutumia matakwa yake ya pili. "Kwa matamanio yangu ya pili," alimwambia jini, "ninataka mkate uondoke usoni mwangu." Jini lilitabasamu na kwa kupiga kidole chake, mkate uliondoka kimiujiza kwenye uso wa Juma. Juma alihisi faraja kubwa. Alimgeukia Amani akitumaini kwamba sasa atakuwa na furaha. Lakini alikuwa bado na hasira. "Ulipaswa kufikiria kwa umakini kabla ya kuomba matakwa yako," alisema huku akionekana kukata tamaa. Juma alikuwa na wasiwasi. Alitaka kutatua hali hii na kumfanya Amani afurahi tena. Aliwaza kwa kina kuhusu kile cha kuomba kwa mara ya mwisho. Alitambua kwamba wangependa kuwa na kitu cha zaidi kuliko chakula tu. Baada ya kufikiria kwa muda, alikaribia jini tena. "Kwa matakwa yangu ya tatu," alisema, "nataka kuwa na nyumba nzuri na chakula cha kutosha ili tuishi kwa furaha." Jini lilitabasamu kwa furaha na kwa kupiga kidole chake tena, nyumba ndogo ya Juma ilibadilishwa kuwa nyumba kubwa na nzuri yenye bustani iliyojaa mboga na miti ya matunda. Ndani, nyumba ilikuwa ya kupendeza, ya kufurahisha na yenye chakula kingi kwenye meza. Amani alipoona nyumba yao mpya, hasira yake ilitoweka. Alimkumbatia Juma na kumpiga busu kwa furaha na kusema, "Samahani kwa kuwa na hasira hapo awali, nilikosea, lakini hii ni nzuri." Juma alifurahi kuona Amani akitabasamu tena.
Walifurahia maisha yao mapya na chakula cha kutosha. Walitumia siku zao nyingi wakifanya kazi bustanini, wakipika chakula pamoja na kufurahia faraja nyumbani mwao. Juma alijifunza jambo la maana. Wakati mwingine, maisha hayahusu vitu unavyotaka, bali jinsi unavyovitumia vitu hivyo kuboresha maisha ya wale unaowapenda. Jini lilirudi kwenye taa, likiwaacha Juma na Amani katika maisha yao mapya yenye furaha. Hawakuchukulia bahati yao kuwa ya kawaida. Kwa hivyo, walikumbuka kila mara kuwa na shukrani kwa maisha mazuri, mepesi na ya furaha. Na hivyo, Juma na Amani waliishi maisha yao ya baadaye kwa furaha. Katika nyumba yao nzuri, wakiwa na chakula cha kutosha. Jambo lililofanikishwa tu na jini kupitia kwa matakwa yao matatu ya kichawi.